Wakitoa shukrani hizo huko katika kijiji cha Chokocho wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba, wakati walipofanya ziara ya siku moja ya kujifunza na kubadilishana mawazo juu ya umuhimu wa usanifu wa zao la mwani. Mara walipowasili katika kikundi cha wajasiriamali ya Takamoyo, wamesema kupitia kongamano hilo lililoambatana na ziara ya kimasomo wamepata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali pamoja na kubadilishana uzoefu.
Tena mazuri sana, kwa sababu mwani ilikuwa sijui kama unatengeneza sabuni, mwani ilikuwa sijui kama ni unapunguza presha, sukari, sijui mwani kama ni mafuta, lakini ndio leo nimejua mwani mafuta, nimejua mwani unatengeneza sabuni, na nimejua mwani wa unga unafaa kwa kula, kwa kupunguza presha na mambo mengineyo.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya Mwambao pamoja na NGOs nyingine, yani mashirika mbalimbali yazidi kutuangalia kwa jicho la pembeni sisi wakina mama ambao ni wajasiriamali, tena tupo wajane, yani wazidi kutuangalia kwa jicho la pembeni.
Naenda kuwa mwalimu katika wanakikundi wenzangu na kuwafundisha tukapata tija kuhusiana na masuala ya mwani.
Awali, kabla ya kujifunza mafunzo hayo, sheha wa shehia ya Chokocho Ndugu Osman Sagafu Sulemani amewataka wajumbe hao kujifunza mambo mbalimbali yakiwemo upandaji wa miti aina ya mikarafuu, huku mwenyekiti wa kikundi cha Takamoyo Chokocho Bi Amina Bakari Vuai amewasihi wajumbe hao kutumia bidhaa zitokanazo na mwani pamoja na kuiomba serikali kuwatafutia soko la kudumu litaloenda sambamba na bidhaa zao.
Wajifunze kwamba kuna mambo ya mwani, uchumaji, kama na wao ni wachumaji wa karafuu, watakapoingia kwenye visiwa hivi mambo yote mawili hayo wanatakiwa kujua.
Kwanza itutafutie masoko, itutafutie masoko tunapofanya biashara zetu wajasiriamali, tujue wapi tuzipeleke, si tuenende nazo tu mitaani. Tunataka tujue wapi twafanya, wapi twapeleka. Pia na washauri wenzangu wasiuache mradi huu, ni endelevu kwa wanawake.
Naye mshiriki kutoka shirika linalohudumia watoto duniani UNICEF Hawa Msoi amewataka kina mama kuwahamasisha wanajamii kutumia chakula cha mwani ili kupunguza utapiamlo ambao umejitokeza hapa visiwani Zanzibar.
Mbali na utumiaji wa mwani kutengeneza sabuni na vifaa mbalimbali, nahamasisha sana wamama hawa ambao ndio wakulima wakubwa wa zao hili la mwani kuendelea kuhimiza jamii kutumia mwani kama chakula kwenye ngazi ya kaya ili kuweza kupunguza matatizo mengi ya kilishe ambayo tunayo.
Kongamano la mtandao la wanawake lililoandaliwa na taasisi ya Jumuiya ya Mkuba leo hii imefikia tamati, ambapo imefanya ziara katika kijiji cha Chokocho. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamis.